Kuna siku ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwangu kama siku ya jana. Nina kawaida ya kuandaa masomo. Moja kati ya somo ambalo nilikuwa nimeliandaa kwa ajili ya leo lilikuwa upako wa Omega. Nilipokuwa kwenye maombi jana usiku, nilikuwa namuuliza Mungu nitaendaje kwenye hili somo. Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, akaniambia sitaki ufundishe hilo somo, na kazi yangu mimi ninaitaka niwajaze watoto wangu roho yangu. Mpaka Mungu amesema hichi, manake pia tuna watu wengi sana ambao bado wanaishi kwenye Roho Mtakatifu. Kuna sehemu yamkini bado hujaona, au kuna sehemu bado hujaambatana na Mungu. Mungu akaniambia kitu kimoja, akaniambia kwenye ibada mtaimba, na mkishaimba mimi Yesu nitashuka kwa ajili ya kuwajaza watoto wangu roho yake. Kwa hiyo leo tutaenda kumwimbia Mungu, na wakati tunaendelea kumwimbia Mungu, nguvu zake Mungu zitashuka na kukaa ndani yetu.
Nijaze mpaka nifurike, nataka kuku. Inua sauti yako, mwambie Bwana, nijaze mpaka nifurike,
Ninaona watu wananena kwa lugha.
nataka kukuona.
Ninaona watu wananena kwa lugha. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Asubuhi ya leo ninatamani kukuona. One more time, sema nijaze
Yes, yes, yes. Hata kama uko online, hata kama uko online, pokea kunena kwa lugha.
mpaka nifurike,
Pokea kunena kwa lugha.
nataka kukuona,
Pokea kunena kwa lugha. Kwa jina la Yesu. Pokea kunena, pokea kunena, pokea kunena, pokea kunena, pokea kunena, pokea kunena.
nataka kukuona, nijaze
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
mpaka nifurike,
Yes, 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 yes. Yes, yes.
ninatamani,
Inakuwa sasa, inakuwa sasa, inakuwa sasa, inakuwa sasa, inakuwa sasa, inakuwa sasa.
nataka
Yes, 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 yes.
nijaze
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
mpaka nifurike, nataka kukuona,
Yesu, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena kwa hiyo lugha mpya.
nataka kukuona Bwana, nijaze
Reketela lebro ba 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 ba, sheketela, lebreketela ba.
mpaka.
Nena, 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 nena.
Nilikuwa sijawahi kunena kwa lugha, lakini leo nimekuta nikisema asante nashindwa kusema, ila nakuta tu nasema rrrr, ta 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 ta. Yaani nikitaka kutamka kwa ile kwa lugha ya kawaida kumshukuru Mungu nashindwa kabisa. Bwana ameniona leo, nasema asante.
Ghafla nikaanza kunena kwa lugha, kitu ambacho hakikuwahi kunitokea maisha yangu yote, kwa mara ya kwanza kimenitokea. Namshukuru Mungu, namshukuru.
Mpaka leo niko chuo mwaka wa pili, sijawahi kunena kwa lugha. Lakini leo kwa mara ya kwanza nilipokuwa namshukuru Mungu hapa, nimeshangaa tu lugha inabadilika. Ta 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 ta, nikijaribu kurudi katika lugha ya Kiswahili siwezi kabisa, najikuta tu naongea vitu ambavyo hata sivielewi. Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana.
Kwa namna ya pekee Mungu amenisaidia. Kwanza nilikuwa tunaongea kama ulimi haufunguki, lakini baadaye nikajikuta tu nanena kwa lugha. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa sababu nilikuwa ni kiwango ya muda mrefu sana sana.
Mtumishi alivyosimama akasema kwamba ameambiwa kwamba ibada ya leo ni Roho Mtakatifu tu. Nimefurahi, nikasikia kama vile nakwenda hewani. Nikasema Mungu ni wa ajabu.
Kwa jina naitwa Swaumu, mimi ni Muislamu, lakini leo nimeokoka hapa na nimempokea Yesu hapa.
Kwa leo umeokoka na leo kajazwa Roho Mtakatifu.
Nimejikuta tu napokea kitu, namuona Yesu, naita Yesu, Yesu, jina lake naliona, namuona ndani yangu, nasema asante Yesu.
Shukuru Mungu. Nimeweza kunena kwa lugha. Sikuweza kutarajia kama nitaweza kufanya hivi mie kwa maisha yangu.